Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Wajumbe wa kamati ya maadili wakamatwe, Slaa asema hayo. Kwanza kabisa na kuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mbunge Jerry Silaa aomba kibali kwa spika. Wajumbe wa kamati ya maadili wakamatwe, waletwe ukumbini baada ya kufika saa 4 na kukuta ukumbi mtupu. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021. Upo hapo, nadhani kama upo basi tumeelewana kile kilichopo. Kupitia hapa Special 4 U TV na kusogezea issue ambazo zinakuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa leo nilikuwa nataka kumzungumzia Gwajima. Nini Gwajima amekimbia kiti kile? Mtazama kwanza hapa watu wanazungumzia kuhusiana na kitu akisema sisi tulivyokuwa tunakiona kile kiti, lakini Gwajima alikuwa anakiona kiti kilikuwa hivi. Gwajima alivyokuwa anakiona. Wanakwambia wabongo wape kichwa cha habari tu, mengine watamaliza wenyewe. Hayo ndiyo ya ukweli kabisa. Watu walikuwa wanaona kiti ni kizuri, lakini Gwajima alikuwa anakiona ni kama kina misumari, miba na kila kitu, ama sindano zote za kudungwa dungwa pale, ili aonekane kwamba tayari ashapigwa ile mfumo kama unavyojua. Anyway, mimi yangu sio hayo. Kupitia Special 4 U TV kukusogezea haya mahojiano na maishu yote ambayo yanaendelea. Nataka nizungumzie kuhusu Gwajima, lakini nataka nizungumzie kuhusiana na Jerry Silaa. Jerry Silaa kosa lake kubwa ni kusema wabunge wakatwe kodi, au kuna jingine watuambie. Huyo ni Veronica France anauliza akisema, mbinguni au kwa Mungu watenda haki na wakweli wana heri, lakini duniani na bungeni msema kweli ndiyo muongo au adui. Jitahidini mlio katika kweli, msimame katika kweli, kwa sababu katika dunia hii tunapita, hakuna atakayedumu. Ukweli ni uhuru kamili, hoja haizimwi na nyundo. Huyo ni Veronica France ameweza kuyaandika hayo hapo, na inaonekana sasa, mimi nilidhani Jerry Silaa na yeye ana kesi kama ya Gwajima, lakini kumbe kesi yake ni tofauti kwa kile ambacho navyokisikia sasa, mahojiano ya kuhusiana ya Jerry Silaa pamoja na kamati kuu ya bunge. Sasa kwa nimezungumzia hapo kidogo, labda wewe kama unajua zaidi kuhusiana na huko unaweza kutueleza, lakini kikubwa hapa wacha tumzungumzie Gwajima, Bishop Josephat Gwajima, ambaye yeye baada ya ile issue ya kuitwa pale kwenda kuhojiwa kwa mara ya kwanza, kama unakumbuka, alikataa kukalia kiti kile pale, ambapo akaamua yeye kusema kwamba nibadilishieni kiti, mnipatie kiti kingine. Akachukua kiti kingine pale akakalia, wakamwambia maiki, sogea kwenye maiki hapo, akasema hapana, haiwezekani, ni kama kuna maiki nyingine nipatieni nyingine. Pia maiki wakambadilishia. Sasa siku ya pili bwana, nataka nikuletee kwa nini Gwajima, kwa upande wangu, kwa maoni yangu, kwa nini Gwajima alikataa kukalia kile kiti kwa mara ya pili na akaamua kusimama. Gwajima, kumbuka, mara ya kwanza baada ya kukataa akachukua kile kiti kingine na kutaka maiki akaletewa nyingine. Sasa hii mara ya pili inakuwa hivi, kuna mtindo ambao huwa unakuwa. Kwa mfano pale alikataa kile kiti alafu akapewa kingine. Sasa mara ya pili tena wakawa wamemletea kiti, wakawa wamemwekea na microphone. Sasa alivyofika pale akakataa kile kiti, akasema yeye atasimama, lakini microphone akasema atatumia ile ile ambayo iko pale. Ni kwa nini Gwajima aliamua kutekeleza hayo ama kufanya hivyo, kuamua kutumia mic ile ile alafu na kuamua kusimama? Sababu ni moja, ni wenye akili tu wachache ambao wanaweza wakaelewa issue kama hii hapo. Ilikuwa iko hivi, acha nikufafanulie. Unajua sehemu yoyote kwenye uadui kama unaenda, kwa mara ya kwanza alionyesha amekataa kiti, akachukua kile kiti cha nyuma. Tayari kile kiti kinaweza kikawa hakina tatizo lolote kile cha nyuma, ila kile ambacho alikuwa ameandaliwa ndo kikakuwa na tatizo. Microphone iliyoko pale inaweza ilikuwa na tatizo. Sasa akaomba abadilishiwe, akabadilishiwa tayari. Sasa next day wanaweza vile viti vyote vikawekwa uadui. Sisemi wameweka nini, nasema uadui tu. Wanaweza kama wameweka uadui kama Watanzania wanavyosema kwamba Gwajima alikuwa anaona kiti Chenye miba, sisi tunaona ni kiti kiko sawa. So wanaweza vile viti vyote wakaviweka hizo vitu, alafu mwisho wa siku wakamwekea kiti kimoja pale. Sasa kile kiti ambacho atakuwa amewekewa pale, akikikataa atavuta kingine, atakapovuta kingine hata kile kingine kitakuwa na tatizo. Lakini pia microphone ile ambayo wanakuwa wamemwekea pale, wanaweza kuwa wamemwekea microphone salama kabisa, lakini wanajua kabisa huyu atakatai microphone na tutamletea nyingine. Sasa tutakapomletea nyingine, hiyo nyingine ndio itakuwa na tatizo. Sasa Gwajima akawa ameshaliona hilo, ikabidi atumie microphone ambayo bado imeonekana iko pale pale, kwa sababu haiwezi kuwa na tatizo. Ile itakayoletwa pale basi inaweza kuwa na tatizo, lakini viti vinaweza vyote vikawekewa matatizo, ambapo ukikataa hiki hata kile cha nyuma ukikivuta kina tatizo. Lakini microphone inaweza ikawa imewekwa pale iliyo salama, ile ile itakayoletwa ndio ikakuwa na tatizo. Sumu ambayo anaikimbia Gwajima ni sumu hatari sana, lakini all in all hatuhukumu, hatuwezi kusema kwamba kweli ni sumu ile ama sio sumu, kwa sababu sisi kwa macho kama kweli tunavyoona tunaona ni kitu ambacho kipo salama. Hatujui kwa yeye anavyoona, anaweza akawa anaona kwa njia tofauti. Yeye mwenyewe anasema silaha yote iliyoelekezwa kwangu kabla ifike kwangu itakumaliza kwanza wewe kabla haijanimaliza mimi. Sasa unaweza ukakuta hayo mambo yakaingiliana hivyo, ndipo alipoamua kutekeleza kitendo kama hicho hapo, kwa sababu mwisho wa siku yeye anajilinda maisha yake na kuweza kutekeleza kile anachokiamini. Pale ni kwenye mahojiano, anaweza kusimama A to Z. Je, vipi kuhusu kuvuliwa ubunge? Unajua katika watu wanajiuliza, anaweza kweli akavuliwa ubunge ama anaweza akaachwa tu asivuliwe ubunge? Iko katika kitu ambacho unachotakiwa kuelewa, inawezekana kuvuliwa ubunge. Kuvuliwa ubunge iko hivi: kama wataamua kumvua wanachama, basi ubunge pia utakuwa umevuliwa, atakuwa amevuliwa ubunge pia, kwa sababu anapotolewa wanachama na kuweza kusimama yeye kama yeye, means anakuwa hana tena chama chochote. Sasa bungeni hawezi kusimama kama hana chama chochote. Kupitia Special 4 U TV nikasema ni vema uweze kuipata habari. Wewe kwa maoni yako kwenye comment ndipo panapokuhusu. Unahisi Gwajima ni kweli kiti anachokiona anakiona ni kiti tofauti na kile ambacho sisi tunakiona, ama ni kile kile ila tu watu ndo wanaamua kutengeneza vitu kama hivyo hapo? Maana unajua watu nao wana mambo kweli kweli. Mimi ningekuletea mengi sana mazito sana, na nikaamua kudiscuss haya machache tu kwa ajili yako ili uweze kuipata habari, uwafikishie wale wasio na habari. Tupia komenti yako hapo chini ndipo panapokuhusu ili twende sawa. Gwajima anaona ni kiti cha miba, ama alichokitenda Gwajima kiko sahihi ama hakiko sahihi? Kuna ishu moja nataka kuileta hapa nzito sana kuhusiana na 666, utawala wa shetani. Nilileta mara ya kwanza jamani, kuna video nilikuwa nimeleta wakaifunga kwa sababu ilikuwa na mambo mengine hatari sana. Waliogopa wakasema labda naongea vitu vibaya, nikaona haina mbaya, wacha ni delete. Sasa hivi nakuja na the big one, more than that. Jina langu Jack Special.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.